Na mtazamaji, habari ambazo zinagonga vichwa vya habari hivi sasa ni kuhusiana na muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na kiongozi mkuu katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwah na timu ya mrengo Azimio la Umoja inayoongozwa na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sasa hivi wameweza kuingia Bomas of Kenya kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni. Wengine wa wabunge ambao wameweza kuonekana ni akiwa pamoja na kiongozi Mheshimiwa Eugene Wamalwa pamoja na Opiyo Wandayi na Seneta Hassan Omar, miongoni mwa viongozi wakuu walioweza kuonekana wakielekea Bomas of Kenya kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili siku ya leo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, timu zote mbili kwa hivi sasa zimeweza kuwasili katika Bomas of Kenya kwa ajili ya mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni. Na mtazamaji, timu zote mbili hivi sasa zimeweza kuwasili Bomas of Kenya huku zikiwa zimeweza kubeba faili zao mikononi kwa ajili ya mazungumzo mapya yanayotarajiwa kuanza siku ya leo baada ya makubaliano ya masuala mapya yanayotarajiwa kujadiliwa kufikiwa na timu zote mbili. Miongoni mwa masuala ambayo yataweza kujadiliwa ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutafutiwa afisi katika serikali ya Kenya Kwanza. Vile vile, jambo lingine ambalo litaweza kujadiliwa siku ya leo ni kuhusiana na kaunti zaidi kutoka 47 hadi 56 kama ilivyokuwa imeweza kupangwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na mazungumzo haya pande mbili yanayotarajiwa kufanyika siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.